Mchezo wa marudiano wa robo fainali dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ambao utapigwa Jumamosi hii pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati Simba ikitangaza kauli mbiu ya ama zao ama zetu kuelekea mchezo huo, je, kocha na wachezaji wa Simba wanasemaje? Mwanamichezo Nasibu Mkomo amefika kwenye mazoezi ya wekundu hao wa Msimbazi na kuzungumza nao wanajiandaje na mchezo huo.
Ambao ni muhimu kwa Simba kupata ushindi kama ushindi ambao utapatikana katika mchezo marudiano kati ya Kaizer Chiefs, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Mkapa hapa Dar es Salaam. Simba ambayo imejeruhiwa katika mchezo wa awali ambao umefanyika pale nchini Afrika Kusini baada ya kufungwa mabao 4-0. Kwa kulitambua hilo, kikosi cha Simba tayari kimeshaanza maandalizi ya kuhakikisha wanakwenda kupata ushindi mnono wa kuanzia mabao 5 na kuendelea katika mchezo huo, maandalizi ambayo yanafanyika katika uwanja wa Mo Simba Arena. Sports Extra leo imefika mazoezini kwa mnyama Simba ikiwa inajiwinda kufanya mapinduzi katika mchezo huo ambao umebeba matumaini ya mashabiki, wapenzi pamoja na wanachama wa Simba. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Mfaransa Didier Gomes amesema anakiandaa kikosi chake kwenda kupata matokeo mazuri ya ushindi mnono yatakayowafanya wao wafuzu katika hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika.
We were not good like we have done again during the group stage. So we must correct this mistake, but also we need to be ready to fight a lot, put the fire on the ground is very important. Start this match powerfully, and for sure we will change our strategy. But what I can say about the player, about the technical staff, about everybody, that for sure nothing is impossible. We believe on us. Firstly, we believe that we can win the match, but to return the situation, we must play with a big heart, like men. Nothing is impossible. We can do that. I don't know what can happen on the next Saturday, but I'm completely sure that our player and the technical staff, all the club will be very committed.
Kocha akiwa na matumaini hayo, lakini kwa upande wa wachezaji wenyewe wana matumaini hayo, ambao wamemtuma nahodha wao John Raphael Bocco kuambia wana Simba kuwa wanajiandaa vyema kuhakikisha wanaondoka na ushindi mnono katika mchezo huo utakaowafanya kufuzu hatua ya nusu fainali.
Tunaamini mchezo utakuwa mgumu, isitoshe kwa tumepoteza mchezo wa kwanza. Tena ukiangalia kwa idadi ya magoli sio machache, lakini tunaamini tunaenda kupambana kwa ajili ya timu yetu na tunaenda kupambana kujaribu kupindua matokeo yale na tuweze kusonga mbele.
Tunafahamu Simba inakuwa inacheza vizuri sana ikiwa katika uwanja wa Mkapa na inakuwa inapata matokeo labda ya idadi ya magoli mengi, na mnahitaji magoli kuanzia 5 kwenda mbele, lakini pia msiruhusu bao lolote. Labda nyinyi sasa kama wachezaji mmejipangaje kuhakikisha mabao hayo 5 yanapatikana, lakini msiruhusu bao ambayo yatawafanya nyinyi mfuzu katika hatua ya nusu fainali?
Kwanza kikubwa tumejaribu kujiweka na moyo mkubwa kutokata tamaa. Tunajaribu kujiaminisha kuwa tunaweza kwenda kucheza na kuweza kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Tulifungwa mchezo uliopita, wao walikuwa nyumbani na sisi tunakuja nyumbani. Ni kweli tukiwepo nyumbani tunakuwa tunacheza vema, lakini naamini hata tukicheza vema kama tutajituma hakuna tutachoweza kukipata. Kwa hiyo kikubwa tunachoamini tutaingia ndani ya dakika 90 tukijua kuwa tulifungwa na tunahitaji kuweza kushinda. Kwa hiyo nguvu zetu tunaziweka kuanzia mazoezini, tunasikiliza walimu wetu, maelekezo wanayotupa, tunajaribu kurekebisha makosa yetu tuliyofanya katika mchezo uliopita, na tuna imani Mungu atatusaidia, tutacheza vizuri na tutapata ushindi na pia tutapata matokeo ambayo yanaweza kutufanya sisi tukasonga mbele katika mashindano haya.
Kila shabiki wa Simba kwa hivi sasa ukimuuliza anakuambia tunakwenda kupindua meza. Vipi kwa upande wenu nyinyi kama wachezaji sasa, ile morali ambayo wako nayo mashabiki ndio ambayo ipo pia kambini kwa Simba Sports Club?
Kwanza tunashukuru mashabiki wetu kutusapoti muda wote, na tunawapongeza sana na tunashukuru sana kuwa na imani hiyo. Kama wao wakiwa na imani hiyo, na sisi tunahitaji kuwa na imani hiyo kama ya wao, zaidi ya wao waliokuwa nayo. Kwa hiyo tuhakikishie kuwa sisi tuna imani tunaenda kupata matokeo, tuna imani tunaenda kupambana tuweze kujaribu kuweza kuendelea katika mashindano hayo.
Kutokana na hali hiyo ambayo Simba wanahitaji ushindi zaidi katika mchezo huo, mashabiki imekuwa ni sehemu ya waliofika katika uwanja wa Mo Simba Arena kushuhudia mazoezi hayo pamoja na kuwapa hamasa wachezaji wao kufanya vizuri katika mchezo huo.
Naitwa Agnes Daniel. Kama wao wameweza kwao kutufunga goli 4, hata sisi kwetu tunaweza kufunga magoli zaidi ya 4. Kwa hiyo nina imani kwamba tunaweza tukapindua meza na tukapata ushindi. Hiyo Jumamosi tunaweza tukafunga magoli 5 na zaidi na tukapata ushindi na tukavuka kwenda hatua inayofuata.
Justin.
Ni Joel Mwakitalima toka Tawi Bora Tanzania, wekundu wa Temino, mwanzo mwisho. Hakuna kisichowezekana chini ya jua. Swala ni dua na sala, hatuogopi mtu. Pale kwa Mkapa hatoki mtu. Kama kwao walitufunga goli 2 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakatufunga goli 2, si tuna uwezo wa kuwapiga goli 3 kipindi cha kwanza, tukawapiga goli 2 kipindi cha pili, bila biliani likaendelea.
Mpaka sasa taarifa kutoka Kafu ambazo zimetajwa na uongozi wa Simba Sports Club, mashabiki 10,000 pekee ndio ambao wameruhusiwa kuingia uwanjani kutazama mchezo huo, ambapo viingilio vya mchezo huo mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B na C ni shilingi 25,000, huku VIP A ikiwa ni shilingi 40,000 pamoja na Platinum 150,000. Simba ikiwa inaongeza hamasa kuelekea katika mchezo huo, imekuja na kauli mbiu inayosema ama zao ama zetu, do or die season 2. Kutoka hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Ya, huyo ni Nasibu Mkomwa kutoka maeneo ya Bunju kule ambako Simba wanaendelea kujiandaa na mchezo wao wa marejeano dhidi ya Kaizer Chief. Baada ya Simba kurejea, mazungumzo ya leo kinaonekana kimeingia kitu kipya. Siku ya Jumamosi, Jumapili, kila mwanamichezo kimuuliza shughuli imekwisha. Ilikuwa kipigo hiki shughuli imeisha. Ikaingia Jumatatu, timu imerejea. Wamebadilika bwana mashabiki sasa hivi. Kila unamuuliza mwana Simba anakuambia wale wanakula 5 na kuendelea. Tunahitaji kweli mtu wa saikolojia
Kwa mashabiki au wachezaji?
kwa mashabiki kuanza kuandaa. Kwa sababu kuna 10,000 sio mashabiki wachache unajua 10,000
Lakini wapo ambao wanakubali kwamba
bado mechi bado ni ngumu.
bado mechi ni ngumu sana. Of course, unajua uzuri sasa hivi teknolojia na utandawazi, na pia watu wanabadilika kifikra, kimitazamo, katika namna ya kufikiri. Wapo watu ambao wanasema kwamba bado mechi ni ngumu sana kwa Simba kwa kuangalia matokeo ya mechi ya kwanza ya goli 4. Wanasema hakuna kinachoshindikana katika mpira wa miguu. Lakini kiuhalisia tunasubiri dakika 90 uwanjani pale. Lakini saikolojia ambayo unazungumzia wewe, nafikiri kwa wachezaji wanahitaji zaidi.
Mashabiki wahitaji wataalamu wa saikolojia.
Hapana, mashabiki hapana. Mashabiki wakati mwingine wanaenda na upepo.
Sasa ndio wao wataalamu wa saikolojia kuwaandaa mashabiki kwa matokeo ya aina yoyote.
Saikolojia wangapi kwamba wapite katika nani au wana saikolojia kwa vyombo vya habari.
Okay, Priva, nguvu ya Simba toka kipindi cha nyuma ilikuwa ni kuwa na mashabiki uwanjani. Wanaruhusiwa mashabiki 10,000. Unaamini watachagiza kitu timu pengine kupata matokeo wanayohitaji Simba?
Kitu pekee ambacho labda nina uhakika nacho sana ni Simba kushinda, lakini sina uhakika kwamba watasonga mbele. Umeelewa? Yaani uhakika wa Simba kushinda mimi nauona 70% mpaka 80% Simba kushinda katika uwanja wa Mkapa ni jambo linalowezekana, lakini kushinda kwa tofauti ya maswali matano bila ya majibu ni jambo ambalo pia linaleta ukakasi, regardless una mashabiki pale uwanjani, kwa sababu Edgar, wewe ni mwenyeji wa hapa, lakini umekuwa ukifuatilia ligi ya South Africa. Hakuna ligi ambayo mashabiki wanafujo kama mashabiki wa Orlando na Kaizer Chiefs kwenye Soweto Derby. Kwa hiyo wakina Nurkovic hawaji hapa wakihofia kelele za mashabiki wa Simba, tayari wanazijua, wanazifahamu, washakutana na tension kubwa katika viwanja tofauti na wenzetu
Na nimeona kupitia page yake ya Instagram amewaambia mashabiki wa Kaizer kwamba anaenda kwa Paraa pia Dar es Salaam, ana uhakika kufunga goli katika uwanja kwa Mkapa.
Dar es Salaam.
Sio maneno yangu, ni yeye Nurkovic.
Na ukiwatizama pia hawa ni wachezaji ambao wamepita katika matanuru ya moto tofauti tofauti, kwa sababu katika kipindi cha misimu miwili hawajasajiliwa wachezaji wapya kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs baada ya kufungiwa usajili. Kwa hiyo wachezaji ambao wamedumu katika kikosi kwa takriban misimu miwili wanakuja hapa ni watu wanaojuana nao. Kwa hiyo Simba wana mtihani mgumu sana, achilia mbali ile makelele ya mashabiki watawasupport fine, lakini ukiondoa game hizi mbili ambazo Simba ameshinda kwa toli ya magoli manne kwa maana ya mechi ya AS Vita, lakini pia kwa maana ya mechi ya FC Platinum, ni mtihani mwingine wa kuendelea kufanya hivyo hivyo ya kuweza kushinda kwa toli ya magoli 4. Inawezekana kwa sababu ana historia hiyo kwa kushinda magoli 4, lakini dhidi ya nani? Ni dhidi ya Kaizer Chiefs ambayo yeye amekufunga wewe goli 4. Tofautisha na FC Platinum, tofautisha na AS Vita. Kwa hiyo for me Edgar, naweza nikasema naiona nafasi ya Simba kushinda, lakini nafasi ya Simba kushinda magoli 5 kwangu naiona ni ngumu kidogo, Hata tungewajazia mashabiki 60,000, wale ni Kaizer Chiefs. Wako vizuri kwenye kudefend. Kama timu inacheza kwake ina defend, ikija kwako inachezaje? Si zaidi ya kudefend. Kwa hiyo wana mtihani mgumu, ingawa kwenye mpira kuna maajabu.
Ila nachopongeza Simba, kitengo chao cha habari kinawaandaa mashabiki wao surprise itakayotokea pale wasije wakafa. Inaweza ikatokea surprise pale wakafa. Kwa hiyo kitengo cha habari kinawaandaa mashabiki kitakachotokea kiwe cha kawaida kulingana na rekodi yao wenyewe Simba. Sasa nafikiri tusubiri.
Lakini wanasema upepo, wanasema wanapindua matokeo.
Sasa unajua hiyo inaweza ikaja kutokea alafu watu baada ile furaha wakafa.
Ama zao?
Kwa hiyo wanawaandaa, tunawaambia mapema meza inapinduliwa, do or die
Sasa tunaepusha vipi hayo maafa? Ndo mapema.
Kwani msemo hamjauelewa?
season 2
Msemo una pande mbili unajua? Ama zetu ama zao.
ama zao
Kwa hiyo mashabiki wanapaswa kupokea hili. Wanapaswa kupokea ama zao kwa maana ya Kaizer kufungwa, lakini pia wanapaswa kupokea ama zetu kwa maana ya aidha kutokupata matokeo ambayo wao wametarajia.
kupokea ama zetu.
Nadhani wengi tunajua hichi kitengo cha habari kimekuwa kawaida yao, obvious, si mara kwanza si mara pili wamekuwa wakisema hivyo.
Kitu waponya mapema mashabiki wanaokwenda na matokeo yao
Mashabiki jiandaeni kisaikolojia, Simba inaenda kupindua meza, mabao ya kutosha.
kisaikolojia.
Msie Simba pale amempiga 7 Kaizer, mnaanza kuzimia pale. Kwa hiyo mkienda pale mjue mnakwenda kumpiga Kaizer 7, ni matokeo ambayo yapo, mmeandaliwa kisaikolojia na kitengo chenu cha habari. Hii ndio Simba.
Una mshikaji anayetafuta chimbo?